Yes, ebana, mambo vipi mwanamichezo? Young Africans dhidi ya Masandawana, Simba dhidi ya Ahli, hatua ya mkondo wa pili ya ligi mabingwa barani Afrika. Mechi zilimalizika Simba akipasuka goli 2-0 Misri, Young Africans pia akipoteza kwa mikwaju ya penalty kwa mikwaju 3-2. Young Africans walinyimwa bao. Kwenye maiki, mtangazaji na mchambuzi wa soka la Tanzania Gharibu Mzinga anasema ni ngumu kwa mwamuzi kupima kwa macho kujua kama mpira umevuka mstari au la. Kwa nini hakutaka kwenda kujiridhisha na mwenyewe kwenye skrini? Ikumbukwe kama ni kufanya mawasiliano kutoka chumba cha VAR angeweza kufanya nao na mawasiliano hayo, na yeye akiwa anaangalia kupata engo mbalimbali akiwa kwenye skrini, maamuzi ambayo yanaamua kama ni goli au la. Ameacha chumba cha VAR kiamue peke yake bila hata kutaka kuona, na aliyekuwepo kwenye chumba cha VAR aliona kwenye engo hizi ambazo zimeonyeshwa kwenye picha za marejeo, na wote hawakutumia goal line technology. Kwa nini hawakumuita mwamuzi kureview? Huyu mwamuzi ni moja top elite referees wa CAF. Hatuwezi kusema kama alikuwa na upande mmoja, ila kwenye lile tukio ameyumba zaidi. Young Africans amewanyonga, kitu ambacho haikuwa kinyonge, ila haikuwa bahati pia kwa wananchi. Always next time itakuwa always Young Africans watakwenda kujiuliza na kurejea wakiwa na nguvu zaidi kutokana na kile ambacho wamekipata. Wananchi wamenyongwa, wananchi wamenyongwa vibaya mno. Mwamuzi alikataa kwenda kureview. Kwa nini hakwenda kureview? Ili kusudi aweze kuwa na uhakika wa maamuzi anayoyafanya, ili hali Young Africans walifunga bao halali na wamenyongwa kutokana kwamba walipaswa kupewa goli ambalo lingeweza kuwavusha kwenda nusu fainali ya ligi mabingwa barani Afrika kwa michuano ya CAF Champions League 2023-2024. Je, nini maoni yako kama mdau wa soka Tanzania? Asante na